ChaKIJANI. ChaKIJANI. Switch.
Kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana Dodoma katika studio fulani hivi, ilikuwa ni studio inahusiana na kupiga picha. Nilikuwa napenda nikitoka shule naenda kupiga picha hapo, na pia wana record nyimbo, kuna video production, kuna vitu vingi. Mara ya kwanza ndo nilikutana naye hapo. Kwenye mahusiano ni mwanaume mwenye heshima, mwenye kujali, mwenye kupenda, mwenye kuthamini. Sometimes anaweza akawa amekosea kitu but anakiweka sawa, anarekebisha basi na life goes on. Tabia yake kubwa ambayo hajawahi kuibadilisha ni mstaarabu, lakini pia sometimes anakuwaga ni mkali kwenye jambo ambalo labda anataka kuona yeye labda iko sahihi au labda mnapingana hivyo. Kwa hiyo anaweza akawa yuko mkali kuhusiana labda na swala fulani. As always, udhaifu wa wanaume wengi ni wanawake wao jamani, wapenzi wao. Kwa hiyo sio mdhaifu kihivo, but sometimes labda nikiwa nimemkwaza anaweza akawa yani ile unajua mtu unaweza ukataka kubembelezwa au ukataka nini, kwa anaweza akakubembeleza, akakutekea, akakusikiliza, yani akawa hata yuko utakachosema wewe yeye yuko tayari kufanya. Always mtu ukikosea lazima uwe unataka kujitetea, na kujitetea mara nyingi lazima ujitetee kwa kuomba sorry, pia lazima ujitetee kwa upole, kwamba utulivu hivyo. Msala aliwahi kutokea, nakumbuka nikupiga na rafiki yangu, marafiki, makundi wa marafiki, tunataka kutoka, tunataka ku have fun, tunataka kufanya nini, na yeye mara nyingi alikuwa hapendi hivyo vitu, sababu tunajua marafiki ni makundi, kitu kibaya. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku aliwahi kuingilia na alianzisha mtiti ambao sio wa kitoto hivyo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananijua, tumetoka mbali. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanakuwa na mimi like kama wananitumia au labda tunatoka sana, tunafanyaje sana, na shakataza. Sasa kaona kashindwa, ilibidi aingilie, na ilikuwa mtiti sio wa kidogo, mtiti zililika ngumi. Kutulia mtu kukaa ndani mwanaume ni kutokana na ratiba. Mimi mara nyingi sio mkaaji nyumbani, wala yeye mara nyingi sio mkaaji nyumbani. Kwa hiyo unakuta yeye mtu ameshemishe, mimi mtu ameshemishe. Maybe kama ni siku ambayo tunaweza tukapanga kwamba leo hatutoki, tunatulia ndani, tuna have fun, tuna enjoy, tunapiga story, tunacheza, tunafanya nini hivyo. Ashafanyaga vitu vingi sana sana. Matukio mengi ashafanya, nishaumwa sana, nishaumwa nikakaa miezi miwili ndani hoi, lakini yeye ndo alikuwa mtu ambaye ananiangalia muda wote, kila kitu anatekea. Kwa hiyo ni vitu vingi kwenye maisha.
ChaKIJANI. ChaKIJANI. Switch.